Sawa, kuna jambo la kujifunza kutoka klabu ya Al Ahly. Simba na Yanga wanatakiwa wajifunze kwa sababu ni klabu moja kubwa ambayo Simba na Yanga wakiweza kuwatumia vizuri wataweza kuleta mabadiliko katika ligi kuu soka Tanzania bara. Klabu ya Al Ahly ya Misri imepiga hatua kubwa kuelekea kutimiza maono yao yaliyokuwa yakisubiriwa kwa muda mrefu kwa kuweza kuzindua mradi wa karne na jiji kubwa la michezo huko Sheikh Zayed magharibi mwa Cairo wakati wa sherehe za Ijumaa za kombe la dunia la klabu ya FIFA. Ukiungwa mkono na muungano wa washirika wa ndani ya kimataifa, mradi huo wa kihistoria unalenga kubadilisha miundombinu ya michezo ya Misri na kuimarisha hadhi ya Al Ahly kama nguzo ya bara. Uwanja wa viti 42,000 ambapo vifaa maalum, hospitali ya michezo, jumba la makumbusho linaloonyesha urithi wa miaka 120 wa klabu hiyo, chuo kikuu cha michezo, chuo cha vijana na hoteli. Lakini ujenzi wa awamu ya kwanza itaweka kipaumbele kwa uwanja na hoteli, wakati awamu ya pili itaanzisha chuo kikuu, hospitali na viwanja vya ziada vya mafunzo. Kampuni ya Beltone Leasing ya kule Misri yenye uwezo mkubwa wa kifedha imekabidhi EGP bilioni 4 kwa mradi huo. Jukumu la Beltone kama mshauri wa kipekee wa kifedha linaonyesha umuhimu wa kimkakati wa mpango huo kwa matarajio ya kiuchumi na michezo ya Misri. Ushirikiano huo unajumuisha makampuni 15 ya kimataifa na kikanda kama vile Hilton International, Palm Sport yenye makao yake UAE na washauri wakuu wa uhandisi kuhakikisha utekelezaji wa kiwango cha kimataifa. Na muundo wa mwisho wa uwanja huo ulizinduliwa katika hafla ya hadhi ya juu katika hekalo la Hatshepsut la kule Luxor na iliyohudhuriwa na viongozi wa klabu na washirika. Tukio hilo pia lilitumika kama utangulizi wa ushiriki ujao wa Al Ahly katika kombe la dunia la vilabu la FIFA 2025. Ujenzi umepangwa kuanza mara moja na kukamilika kukilengwa ndani ya wiki 200, takriban miaka 4. Na rais wa Al Ahly Mahmoud El Khatib aliusifu mradi huo kama hatua muhimu ya kihistoria, akisisitiza jukumu lake katika kubadilisha vyanzo vya mapato vya klabu na kuinua hadhi ya michezo ya Misri na duniani kote. Mohamed Kamel, mkurugenzi wa Al-Qima Al-Hamra, aliongeza, hii si uwanja tu, ni kitovu cha afya, elimu na ubora wa michezo. Wakati wa hotuba yake, Kamel alifichua muundo wa uwanja huo kupitia video inayoonyesha vipengele vyake bora, ikiwa ni pamoja na stendi zilizo na jina na nembo ya klabu, skrini ya duara iliyosimamisha chini na paa, vyumba vya kubadilishia nguo vya hali ya juu na migawa iliyo karibu na jiji la michezo liko tayari kukuza utalii kutoka ajira na kuhamasisha wanasoka wa siku zijazo. Kwa kuunganisha vifaa vya kisasa vya matibabu, elimu na mafunzo, mradi unaolenga kukuza vipaji vya watu wa nyumbani na kuweka Misri kama kiongozi wa michezo ya kikanda. Wakati msingi ukiendelea, kundi la wafuasi wa Al Ahly linatarajia kwa hamu enzi mpya kwa klabu na michezo ya Misri. Simba na Yanga wanahitajika kujifunza hapa kuweza kuchukua vitu mbalimbali kwa kuweza kuvifanya na kuweza kuleta mabadiliko. Kama hapa tunaona kutakuwa na chuo wanafunzi watakaoenda kusoma wataweza kutoa pesa. Zile fedha zitaweza kutumika katika uendeshaji wa klabu. Kwa hiyo mfano klabu ya Simba na Yanga wakiweza kuchukua mbinu kama hizi na kuweza kuzifanya, zitazidi kuwaongezea kipato na pengine kutokuweza kutembeza bakuli kama tulivyozoea kuona katika ligi kuu soka Tanzania bara jinsi inavyokuwa. Mwishoni mdhamini akitetereka kidogo, tunaweza kuona wanatembeza bakuli sehemu hadi sehemu na timu kuweza kufanya vibaya, lakini wakiwa na miundombinu mbalimbali, wakiwa na mambo mbalimbali ya kuweza kuyafanya, wao wataweza kujipatia kipato na kuweza kuendesha timu na mambo yakaenda poa zaidi. Jina langu ni Tobias Kisima, usisahau kusubscribe, kulike.